Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeandaa kongamano la 11 la kigoda cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kujadili umajumui wa bara la Afrika na kuangazia suala la umoja, demokrasia, maendeleo na mahusiano kati ya serikali, soko huria na jamii ya wasomi. Akizungumza katika kongamano hilo, Rais mstaafu wa awamu ya 4 na mkuu wa chuo hicho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa bara la Afrika limepiga hatua mbalimbali katika nyanja ya uchumi, siasa na jamii, ingawa bado kuna changamoto mbalimbali.
Various challenges require resolution, among which are the existence of discriminatory laws, the exclusion of minority groups, inadequate mechanisms of public participation, inadequate freedom of association of the media, and the absence of anti-corruption strategies. As African people, we have no choice but to fervently address these governance challenges with the same tenacity that has been directed to tackle challenges related to the area of socio-economic governance.
Aidha, Dr. Susan Kavuma ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Makerere nchini Uganda ameongeza kuwa ili kuwe na maendeleo chanya lazima serikali iwekeze katika sekta binafsi.
Governments must ensure that markets work efficiently.
Serikali lazima iandae mazingira rafiki kwa sekta binafsi.
Let me tell a bit about governments ensuring that markets work efficiently.
Ninachomaanisha ni kwamba serikali ihakikishe gharama za uendeshaji biashara zinakuwa chini.
One area that is very critical is that the government must create an atmosphere that harms private investment.
Pia serikali ipinge rushwa kwani inaathiri sekta binafsi.
Upande wake, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Dr. Benson Bana amesema kuwa serikali barani Afrika zinapaswa kuzingatia mfumo wa soko huria bila kuathiri umajumui wa bara la Afrika, kwa kuwa mahusiano ya dola katika uchumi hujenga jamii shirikishi katika maendeleo ya uchumi.
Bila kuingia kwenye uchumi, hatuwezi kuwa na uchumi shirikishi, uchumi jumuishi unaojumuisha kila raia. Lakini wengine wanasema no, dola ikiingia zaidi inavuruga. Je, unaweza ukaendesha uchumi bila nguvu ya dola? Sasa haya ni mambo ambayo yanahitaji tafakuri pana, kushirikisha watu, kutoa mawazo tofauti, lakini kwa kuzingatia vile vile ari nzima ya umajumui, kuendeleza umajumui wa Afrika.